Yes bana, michezo ndio sehemu pekee ambapo sisi tunaishi siku zote. Niko na mzee wa Black and White Lugano, mwana wa Israel, unaweza kumuita hivyo, lakini pia nickname yake ni mzee wa Black and White. Kwenye nyeupe anaweka nyeupe, kwenye nyeusi anasema hii ni nyeusi. Lugano, uko vizuri kaka?
Niko vizuri na ninamshukuru Mungu kwa uzuri ambao nauzungumzia kuwa na afya, kuwa mzima, kuwa na amani, kuwa na furaha na kuwa na matumaini pia. Namshukuru Mungu kwa ajili ya uzima ambao nimeupata na mpaka tunakutana sasa hivi tunafahamu kuna baadhi ya watu ambao pia wanapitia kwenye changamoto nyingine nyingi sana ambazo mimi Mungu kaniepushia katika hizo. Kwa hiyo neema ambayo nimeipata kwa mzima lazima nirudishe utukufu kwa Mungu yule aliyeniumba ambaye amenipa kibali cha kuwepo siku ya leo. Si kwamba ni mimi ndo naamua tu kuwepo, neema ya Mungu tu.
Bwana Lugano, tuanzie hapa. Jonathan Sowah, kuna baadhi ya terms na condition ambazo amepewa kama maswali kutoka kwa uongozi wa Simba Sports Club, ukimtuhumu kwenye baadhi ya mambo mbalimbali, bila shaka uliyaona, lakini miongoni mwao ni kumuuliza kwa nini pia alitumia jezi ya Benfica ilipokuwa nje badala ya jezi ya Simba kuivaa anapotoka nje ya Tanzania, lakini wakamwambia pia kuchelewa mazoezini kwenye baadhi ya vikao vya timu pia Jonathan Sowah huwa anachelewa, lakini kucommit fouls za makusudi kwenye michezo kadha wa kadha. Wakatoa mfano wa mchezo wa dhidi ya Azam, foul ambao alimchezea Himid Mao, wakatoa mfano mwingine mchezo dhidi ya Esperance de Tunis. Kwa wewe, namna ambavyo uongozi umemwendea Sowah moja kwa moja, unatija namna gani na unaona Jonathan Sowah maisha yake na Simba yakoje?
Nimeisikia, nimeona kile ambacho kimetolewa na Simba, ingaje sio statement, ni za ndani tu ambazo zinazungumzwa kwamba ndizo ambazo zinatakiwa ziende likatatue tatizo ambalo liko ndani ya Sowah, hasa kuhusiana na jinsi ambavyo Sowah amesimamishwa na Simba. Nimeona kuna hoja kama tano hivi zikimwonyesha Sowah, miongoni mwa hizo zikiwepo mchezo ambao alisimamishwa michezo mitano kwenye ligi ambayo mpaka sasa ni michezo ambayo ashamaliza zile kesi zake zote. Lakini nyingine ni kuhusiana na utovu wa nidhamu ambao kwa maana kuchelewa kuingia kwenye nini? Kuchelewa kwenye vikao, mazoezini, kukataa zile wanaita top up za mazoezi. Kidogo inafikirisha. Inanifikirisha kwa sababu gani nasema inanifikirisha? Kama hizi ndizo ambazo Simba amezitoa na hawajaanza na hoja ambayo imemsababisha Sowah kutoka pale, kwa maana kutoka Dodoma kumrudisha Dar es Salaam kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, na kama ndo sababu hizo, Simba kuna tatizo. Unajua hatuhalalishi makosa yaliyopita kwa kosa lililofanyika, lakini hatulifukii kocha lililopo, si ndio? Kwa kuleta makosa yaliyopita. Unajua namaanisha nini? Kwanza Simba wanatakiwa watupe picha ya Dodoma, pale Dodoma walivyomrudisha Dar es Salaam Sowah, kulikuwa na shida gani? Si unanielewa? Ile ndo hoja inapoanzia. Maana yake ni nini? Wakati anafanya makosa ya dhidi ya Azam FC ule mchezo, anachukua kadi, anakuja kuhukumiwa na kamati ya masaa 72. Ilikuwa katika mchezo na imekaa muda gani? Ni muda mrefu mpaka sasa. Umeelewa? Utajiuliza kwa nini kwa muda wote huo wamekaa mpaka kutoa hizo taarifa kwa sasa hivi. Kuna maswali ya kujiuliza, lakini kuna kitu naanza kujiuliza. Wanazungumzia kuhusiana na nidhamu ya kukataa kufanya mazoezi. Je, ndo hicho kitu ambacho kimemtoa Dodoma? Yaani kukataa kufanya mazoezi kwenye top up. Manake top up unayoizungumzia mazoezi ni ile mazoezi ya ziada ambayo umeshafanya mazoezi ya mwalimu yote, pengine mwalimu ameona huyu natakiwa nimuongezee kitu kingine. Huwa mara nyingi mazoezi ya aina hiyo yanakuwa ni ya mtu binafsi, au yeye na kocha fulani, labda kocha wa ushambuliaji au makocha wa mabeki na kocha wa mabeki au wa viungo, kocha wa viungo tu peke yake na vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya vitu ambavyo wanatakiwa kukuongezea. Sasa kama alikatano, sasa swali linakuja, je, ndo hicho ambacho kilimfanya Sowah aondoke pale Dodoma wamrudishe Dar es Salaam? Si unanielewa? Kuvaa jezi. Swala la kuvaa jezi kwamba alivaa jezi ya timu nyingine tofauti na Simba. Unajua inanifikirisha kwa sababu unaweza ukakutana na maswala ambayo yanahusiana meneja. Hakuna timu ambayo haina meneja, si ndio? Timu kubwa, Yanga na meneja, Simba na meneja. Kwa ina maana kwamba Kesi ilitoka kwa meneja kwamba alikataa kuvalishwa nguo ya nini? Ya Simba, au yeye mwenyewe ndo aligoma. Kama aligoma kuhusiana na jezi ya Simba kuna kosa. Pale Sowah kama aligoma kuvaa jezi ya Simba kuna kosa. Lakini kosa unaweza ukashangaa ni la meneja. Mimi na nguo zangu natakiwa unipe jezi ambayo nitakuwa katika utaratibu wa timu. Hujanipa, unakujaje kunihukumu? Sasa yote hayo tetesi ziko kimya, maana yake zimeonyesha tu kwamba kulikuwa na hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Sasa hoja ya kwanza, Simba itakiwa watuambie kwa nini wamechukua muda mrefu sana toka alivyofanya makosa Sowah, kwa sababu Sowah yupo ndani ya Simba toka amefanya makosa. Kwa nini siku ile ile amefanya makosa Sowah, kwa nini wasimuite na kumpa adhabu ya tukio hilo ambalo lilitokea, kwanza la kumfanyia faulo mchezaji ambalo limeigharimu timu? Kwa nini wasichukue mpaka anatoa sasa hivi? Kwa nini swala la jezi limekuwa kama kama ajenda ya kuvaa? Je, Sowah mwenyewe amesikilizwa? Kwa nini akuvaa na kwa nini alivaa? Kwa sababu yote hayo kama ni hoja lazima ziende katika usawa. Hayo ni maswali ya kujiuliza yanayotokea, lakini ninazungumza kwenye top up. Inawezekana unakuja kufanya top up ya mazoezi, mchezaji pengine amechoka sana na hoja ambayo anakwambia, na ilikuwa katika mazingira gani? Je, yalitokea wakati wako Dodoma? Na kama ni tabia yake, nadhani Simba anaweza kawa na hoja ya kwamba kwa ndo tabia zake zinakuwa hivyo. Unajua kuna wakati mwingine mimi nawaambiaga watu mara nyingi ukisikia kuku mwekundu, kuku mweupe, yani anahukumiwa haraka sana na waganga kwa sababu ya rangi zake, lakini kuku ni kuku. Inawezekana Sowah pengine alikuwa na hoja za msingi, lakini kwa sababu imesemekana kwamba Sowah ana utovu wa nidhamu, kwa hiyo kwa sababu ana utovu wa nidhamu anaweza akasema bwana nimechoka bwana, bwana huyu ana kiburi bwana, achana naye. Lakini angesema mtu mwingine isingekuwa ni shida. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo wanavifanya Simba, inawezekana mkaenda kuwahukumu kumhukumu moja kwa moja Sowah kama ni mkosaji, lakini njoo kwa upande wa Simba, je, wanamtendea haki Sowah? Ukiangalia hoja ya kwanza nimezungumza ile ambayo alifanya makosa ya uwanjani, si ndio? Ni kosa ambalo linaweza kumtokea mchezaji yoyote yule. Walichukua hatua gani za wakati? Kwa nini inatokea sasa hivi? Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa Simba, kwa nini inatokea sasa hivi? Lakini njoo unarudi kwenye tukio ambalo limetokea wapi? Dodoma. Waje Simba watuambie Dodoma imetokea kitu gani? Nadhani pale ndo kuna shida ambayo inatakiwa kuanza. Hayo mengine yanaweza kaja tu kama ya kuongezea kwamba alifanya kitu kile na kitu kingine. Hoja ni pale Dodoma alifanya kitu gani?
Lugano, tunaweza tukasema kwamba kwa Jonathan Sowah Simba walikurupuka kumsajili kwa sababu sio miongoni wa striker ambaye anaweza akawasaidia vitu vingi kutokana na utovu wa nidhamu mara kwa mara.
Mimi siwezi kusema kwamba walikurupuka Simba, si ndio? Simba sio kwamba walikurupuka kumchukua Jonathan Sowah. Kitu ambacho naweza kukizungumza kwa Jonathan Sowah ni namna ya kichwa chake mwenyewe ambacho kakiweka. Mimi nishaye kuzungumza kipindi cha nyuma. Unajua kwenye maisha ya mwanadamu hakukosekani kuwa na makosa, si ndio? Lakini wewe mwenyewe unaweza una namna gani ya kuweza kurekebisha makosa yako. Ni mjinga pekee ambaye anazalisha hatua ya kuingia kwenye upumbavu, kwa maana kufanya ujinga mara nyingi na kufanya upumbavu ambao unajua hiki ni kitu hatari, alafu unajirudia tena kukifanya kile kile kitu hatari. Ni kitu ambacho kina define mtu kwamba unafanya hizi tabia ni za nini? Za kipumbavu. Ni lugha ya Kiswahili kabisa. Ukizungumzia neno upumbavu, ni hatua ya mtu kufanya ujinga mara nyingi. Kwa hiyo Sowah hivi anavyovifanya, alivyovifanya, kuna vitu vingine yeye angechukua tahadhari. Lakini ukiniambia Simba walikosea kumsajili Sowah, mimi nasema hapana. Timu ya mpira haimsajili mchezaji mwenye nidhamu. Si unanielewa vizuri? Timu ya mpira duniani haimsajili mchezaji mwenye nidhamu. Na ndio maana utakuta pale Manchester City kuna mtu alipita, mtu anaitwa Balotelli. Kwa sababu ya alifika pale, si kwamba hawakujua kwamba ana tabia hizi, walijua ana talent ambazo kupitia talent hizi, talent aliyokuwa nayo anaweza akatusaidia. Na ukianza kuangalia uwezekano wa kumpata mchezaji mwenye nidhamu wa karibu ambayo yuko nayo Balotelli, inawezekana usimpate, na ndicho ambacho kimefanyika kwa Sowah. Sowah ingia kwenye ligi ya Tanzania, mtafute mchezaji mwenye ubora kwenye nafasi ya ushambuliaji kama ilivyokuwa kwa nani? Kwa Sowah.
Humpati, hata kama umpata bado atakupa distance fulani ambayo iko mbali sana. Kwa hiyo Simba walimsajili Sowah safi kabisa kwa ubora wa kufikiri kwamba tunahitaji kitu gani kwa upande wa Simba. Shida inabakia kwa Sowah yeye mwenyewe kujiconvert kwamba sasa naonekana mimi ni mtukutu, hebu nipunguze baadhi ya vitu hivi, nisifanye vitu vya kitukutu. Lakini Simba wenyewe lazima wajue jinsi ya kudili na watu wa aina hiyo. Unajua muda mwingine Simba wanaweza kukosa ubingwa kwa sababu ya kupambana na nani? Na Sowah. Kumbe Sowah angeweza kuwapa ubingwa kwa tabia hizo hizo za nini? Zenye ukosefu wa kinidhamu. Kuna makosa mengine pale pale amefanya, mfate, mwambieni. Kwa sababu unapomsajili mchezaji ambaye ana utovu wa nidhamu, lazima utakuwa unajua, kama ulikuwa unafahamu ana utovu wa nidhamu, vipengele ambavyo utakuwa umeweka kwenye mkataba vitakuwa vinamzuia yeye kujiingiza kwenye utovu wa nidhamu. Anajua nikifanya hivi nakatwa pesa, nisifanye. Si unaelewa? Nikifanya hivi nitatokea na hiki na hiki na hiki. Si unaelewa? Kwa maana kwenye mikataba ambayo unakuwa una seti na huyo mchezaji. Lakini kama mkweka kwenye mikataba Simba kuhusiana na Sowah afanye nini, kitu gani asifanye, issue ni moja tu. Amefanya kosa, mfateni, mwambieni hiki hatukitaki kwa sababu 1 2 3, lakini huku mkitambua kwamba huyo ni mchezaji mzuri ambaye akaisaidia Simba. Kwa hiyo Simba walimsajili kwenye ubora wake, hawakumsajili kwa sababu ya nini? Ya utovu wa nidhamu. Vitu ambavyo vinatakiwa Simba waangalie, wachambue wenyewe, waangalie. Je, tubakie na Sowah ana faida kutupa ubingwa? Kwa sababu Simba kinachohitajika sio kiburi cha Sowah sasa hivi. Kinahitajika mchezaji ambaye anaweza kuisaidia timu kupata nini? Ubingwa wa ligi au FA. Sasa nani ambao utampata ndani ya Sowah, nje na Sowah, ambaye anakupa matokeo? Kumbuka dirisha, hakuna dirisha tena la usajili hapa katikati mpaka mwisho wa msimu. Maanake hawa uliokuwa nao ndo bidhaa zako za kuzitumia. Kama Simba angekuwa na maamuzi sahihi wakati wa dirisha dogo, angesema tuachane na Sowah, angevunja mkataba Sowah ndio maisha yake, Simba angemtafuta mtu mwingine akae pale. Kwa sababu wamemwacha kipindi hiki, Simba lazima wachutame kwa Sowah ili pia watimize malengo yao. Kwa sababu gani? Inaweza ikatokea mwalimu hatumuombei mabaya, sawa? Mwalimu Suleiman Mwalimu ni mchezaji mzuri kwenye eneo la ushambuliaji na ndio tegemeo sasa hivi, kwa sababu sio kwenye matatizo manake. Namba moja chaguo la mwalimu ni la kocha kwa maana ya kocha wa Simba Steven Barker. Tegemeo la kwanza sasa hivi mshambuliaji ni Suleiman Mwalimu.